Ni Jumamosi nyingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa pili 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukiziangalia habari kubwa ambazo tutazisoma kwa ndani zaidi ni pamoja na habari inayosema Wema Sepetu atoa sababu za kuhamia CHADEMA. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema Maalim Seif apania kuifuta CCM Pemba, mume aua mke ajinyonga na kuacha ujumbe wa kurasa 80. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia katika gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe kuna habari inayosema polisi watanda ibada ya Askofu Mokiwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti la Nipashe. Lakini pia maharusi wafa wakitoka kuoana. Ni habari hizo zote ambazo tutaziangalia katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo kuna habari inayosema watuhumiwa 257 wakamatwa Dar, pia tetemeko la piga Rukwa la jeruhi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema Wema Sepetu atoa sababu za kuhamia CHADEMA, asema anakwenda upinzani kupigania demokrasia huku akituhumu CCM kutomlipa fedha zake za kampeni. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema msanii maarufu nchini Wema Sepetu amesema uamuzi wake wa kuihama CCM na kujiunga CHADEMA hautokani na sakata lake dhidi ya vyombo vya dola, lakini akaeleza mlolongo wa matukio yaliyomtokea yeye, wasanii wenzake na chama hicho tawala. Wema alitangaza kuhamia CHADEMA jana alipofanya mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na mama yake, meya wa Ubungo na mashabiki wake maarufu kama Timu Wema waliovalia sare za rangi ya chama hicho kikuu cha upinzani na ambao walikuwa wakimpigia makofi kila alipozungumza. Wema amefunguliwa mashtaka ya kutumia dawa za kulevya kwa madai kuwa alikutwa na msokoto wa bangi baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka ripoti kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam kwa mahojiano na baadaye kwenda kupekuliwa nyumbani kwake ilipokuwa ni baada ya kushikiliwa kituoni kwa siku 3. Kama ni kuhama ingekuwa ni wakati ule nilipokatwa jina langu nilipogombea ubunge, alisema Wema ambaye aligombea ubunge wa viti maalum kwa tiketi ya chama hicho akipitia mkoa wa Singida. Akijibu maswali ya waandishi wa habari likiwemo la sababu za kuondoka chama alichokipigia kampeni nchi nzima akiwa na wasanii wenzake, Wema alisema uamuzi wake hautokani na madeni ambayo wanaidai CCM, ingawa alisema hayupo tayari kuzungumzia kwa kina kiwango cha fedha ambacho wasanii wanadai chama hicho. Wema alisema amekuwa akizungushwa malipo yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema mtindo mpya wa kukwepa kodi, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati serikali ikisisitiza matumizi ya mashine za kielektroniki za EFD, baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wameibuka na mbinu mpya kukwepa kodi kwa kuwapunguzia bei wateja ili kutowapa risiti. Wafanyabiashara hao hasa wa maeneo yenye shughuli nyingi za kibiashara kama Kariakoo, Tandika na Ilala huwapa masharti wateja kupunguziwa bei na kutopewa risiti au kuuziwa kwa bei ya juu na kupewa risiti hizo za EFD. Mbali ya mbinu hiyo, ipo nyingine ya kuandikia wateja bei ndogo tofauti na malipo halisi walionunulia bidhaa, na mbinu hizo zimeibuka wakati serikali ikielekea kufanikiwa katika mkakati wake wa kuhakikisha wafanyabiashara hao wanatumia mashine za EFD ambao unawezesha kukusanya kodi ulioanza kutekelezwa Juni mwaka jana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambayo ilianza kuzigawa bure mashine hizo hasa baada ya wafanyabiashara kudai mashine hizo zinazouzwa kwa bei ghali ya shilingi 800,000. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa mwingine wa ndani wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema mume aua mke ajinyonga na kuacha ujumbe wa kurasa 80, na habari hii kwa undani zaidi inasema mfanyabiashara Mohamed Mohamed mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Boko Chama jijini Dar es Salaam amemuua mkewe Sofia mwenye umri wa miaka 36 kisha kujiua akiacha ujumbe wenye kurasa 80 uliobeba sababu za kufanya tukio hilo. Katika ujumbe huo ambao upo katika nakala 6 ambazo ilielekeza watu wanaopaswa kukabidhiwa, aliomba mtu yeyote asihusishwe na mauaji hayo. Ametaka nakala hizo zipelekwe polisi kwa mwanae wa kiume anaishi Masasi, mjomba wake, baba mwenye nyumba, baba mkwe na nyingine kwa majirani. Katika ujumbe uliomo kwenye waraka huo, Mohamed alieleza kwamba uamuzi huo ulikuwa katika nafsi yake, akisema umetokana na mgogoro wa kimapenzi muda mrefu kati yake na mkewe. Imedaiwa kwamba katika tukio hilo Mohamed alimpiga mkewe kwa nyundo kichwani, kumchoma kisu ubavuni na kumchinja kwa kutumia kisu kilichoonekana kwa kipya. Akizungumzia tukio hilo jana, Mjumbe wa shina namba 2 mtaa Boko Chama Msikitini, Abdalla Kasimu alisema marehemu alionekana kupanga kutekeleza tukio hilo kwa muda mrefu kutokana na baadhi ya vitu alivyoona, akidokeza kuwa inawezekana maandalizi yake yalifanyika kwa zaidi ya mwezi mzima. Tumekuta chumbani kwake barua yenye kurasa nyingi, ina michoro ya kisu, nyundo na maandishi yameandikwa kwa kuchorwa kwa kutumia kompyuta, jambo ambalo haliwezi kufanyika hata ndani ya wiki moja, alisema Kasimu. Alisema hata vifaa alivyotumia katika kutekeleza tukio hilo vinaonekana kuwa vipya na vilikuwa vimeandaliwa maalum kwa kazi hiyo. Shuhuda huyo alisema katika barua hiyo, mume huyo aliandika kuwa mwanamke huyo amekuwa akidai kuwa watoto aliozaa naye sio wa kwake, huku akimtuhumu kutumia dawa za kishirikina kumfanya kuwa kama mpumbavu na kuchukua fedha zake za mume na kwenda kujengea kijijini kwao. Kasimu alisema mwishoni mwa ujumbe huo marehemu Mohamed amewahusia wanawake kuwa makini katika maisha yao ya ndoa na wasipende kuwa na marafiki wanafiki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Maalim Seif apania kuifuta CCM Pemba, Vuai ya mjibu. Habari hii kwa ndani zaidi inasema katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameahidi kuwa chama chake kitahakikisha kinaibomoa ngome yote ya CCM Pemba huku washawishi wanachama wake kukihama. Hata hivyo, alipotakiwa kutoa maoni yake juu ya kauli hiyo, Maalim Seif jana, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai alisema makamu huyo wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika serikali iliyopita hana uwezo wa kuidhoofisha CCM Pemba kwa kuwa chama chake kina misingi imara na wananchi wake wanaikubali. Uwezo aliokuwa nao Maalim Seif ni kufukuza viongozi ndani ya chama chake, kazi anayoifanya kila siku, alisema Vuai. Na Maalim Seif alisema hayo juzi alipokuwa akitoa kadi kwa wanachama wapya 2240 waliojiunga na CUF kutoka maeneo ya Kiuyu, Minunguni, Kilindini, Mapofu na Tumbe wilaya Micheweni kaskazini Pemba, akiwa katika ziara yake siku 10 kisiwani humo ambayo ilimalizika jana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema amri JPM ilivyowaponza wa machinga Mwanza. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari inasema mume mke wafa kwa mafuriko akitoka kufunga ndoa Arusha. Na hizo zote ni habari ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema polisi watanda ibada ya Askofu Mokiwa, waumini watatu wadakwa wakiwa na mabango nje ya kanisa na kupakiwa kwenye karandinga. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema askari polisi walionekana kutanda kwenye eneo la kanisa la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam jana, wakati Askofu Valentino Mokiwa wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam alipokuwa akiongoza ibada, na hivyo kuzima tishio lolote la vurugu kutoka kwa waumini wanaompinga kiongozi huyo. Aidha, watu watatu waliokuwa na mabango ya kusadikiwa kuwa ni sehemu ya waumini waliofika kwa nia ya kumpinga Askofu Mokiwa walionekana wakikamatwa na kuwekwa ndani ya gari la polisi lililokuwa tayari kwenye viunga vya kanisa hilo. Awali kulikuwa na taarifa zilizokuwa zikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii juzi kuonyesha kuwa kuna kundi la waumini wanaompinga Askofu Mokiwa lingefika na kufanya vurugu jana kwa nia ya kuzuia ibada inaongozwa naye. Akizungumza baada ya kumaliza kuendesha ibada hiyo jana, Askofu Mokiwa alisema alikutana na waumini wake kwa ajili ya kufanya maombi ya kuombea amani, kwa kuwa hivi sasa kanisa hilo linaumwa, linavurugwa, limeingiliwa na kuchafuliwa, na kwamba mlengwa mkuu wa machafuko yote hayo ni yeye. Mlengwa katika machafuko hayo ya kanisa ni mimi, nimefikiri yakiwa yanaendelea mengine ya machafuko ya vurugu, mimi kazi yangu ni kumwambia Mungu tunza familia hii. Hivyo ibada hii ni kwa ajili ya kuombea umoja, kwamba Mungu aitunze familia yake mwenyewe, alisema Mokiwa. Kuhusu tuhuma mbalimbali zinazomkabili ndani ya kanisa hilo na kutajwa kuwa chanzo cha yote, Askofu Mokiwa alisema kutokana ya kuchagulia tusi na kwamba wanaompinga wamemchagua kumtuhumu kwa kuwa hiyo nayo ni sehemu ya kuwafanya kile wanachotaka na hivyo sio lazima kiwe cha kweli. Aliongeza kuwa kama ni mambo ya fedha, wezi wanajulikana na yeye anawajua, na kwamba ushahidi wa wizi dhidi ya wahusika upo. Askofu Mokiwa alisema yanayozungumzwa dhidi yake ni kutaka kulichafua kanisa na ndio maana anatimiza kazi yake kwa kurudi kuliombea kanisa na sio kulumbana na watu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa Pili wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema maharusi wafa wakitoka kuoana, wamo pia mama dada wa bwana harusi. Na habari hii kwa undani zaidi inasema inasikitisha, pengine hilo ndilo neno rahisi linaloweza kutumika kuelezea mkasa wa kufariki kwa maharusi waliotoka kufunga ndoa mkoani Arusha pamoja na watu wengine watatu wakiwemo mama mlezi na dada wa bwana harusi. Wafu katika tukio hilo lililotokana na mvua zinazoendelea kunyesha kufurisha maji yaliyosomba gari lililowabeba wahusika ni maharusi wawili Minisi Loi mwenye umri wa miaka 25 na Nembrisi Mungai mwenye umri wa miaka 20. Kamanda Mkumbo alisema ajali hiyo ilitokea wakati maharusi na ndugu zao wakirejea kijijini kwao Kogya baada ya kufunga ndoa ya kimila iliyofanyika kwenye kijiji cha Timbolo. Wengine waliokufa kwa mujibu wa Kamanda Mkumbo ni mama mlezi wa bwana harusi Inoti George mwenye umri wa miaka 40 na dada wa bwana harusi Shengai Segurani mwenye umri wa miaka 30. Alimtaja mwingine aliyekufa kuwa ni mtoto Ngaisi Monuo mwenye umri wa miaka 11 na kwamba wote ni wakazi wa kijiji cha Kogya. Bali na tukio hilo, Kamanda Mkumbo alisema mtu mwingine katika kijiji cha Keriani, Babu Rombikeki mwenye umri wa miaka 33 alisombwa na maji na kufariki dunia pia wakati akivuka mto juzi. Aidha alisema dereva pikipiki bodaboda Seuli Meseyeki mwenye umri wa miaka 37 alikufa maji baada ya pikipiki yake yenye namba za usajili T 726 DFD aina T beta kusombwa na maji pia katika eneo la Lorieni Ngaramtoni wakati anavuka kwenye maji yaliyofunika barabara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema Sirro asema bodaboda da sasa mwisho saa 6 usiku. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa tatu. Wema Sepetu atoa ya moyoni akitua CHADEMA, Steve Nyerere abanwa na polisi kwa rekodi ya sauti yake na Mama Wema ikiwataja vigogo kibao. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinasema mke wa bilionea Msuya sasa ashtakiwa upya, utata wagubika kifo mahabusu. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema ni vita ya ubingwa Simba Yanga leo. Ni habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vita dawa za kulevya ya pamba moto, watuhumiwa 257 wakamatwa daa, misukosuko kukamatwa na kushtakiwa, Wema ahamia CHADEMA, Steve Nyerere ahojiwa polisi, sauti yake kusikika mitandaoni. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 257 kwa makosa ya kupatikana na dawa ya kulevya katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Kamanda wa polisi wa kanda hiyo Simon Sirro alisema jana kuwa watuhumiwa hao waliokamatwa kuanzia Februari 16 hadi 23 mwaka huu ni kutokana na operesheni inayoendelea kupiga vita na kupambana na wauzaji pamoja na watumiaji wa dawa za kulevya nchini. Aidha alisema katika operesheni hiyo ambayo ni endelevu, jumla ya kete 1226 za dawa za kulevya aina ya heroin zimekamatwa, puli 112, misokoto ya bangi 247 pamoja na pombe haramu ya gongo lita 372. Alisema watuhumiwa wengine wa makosa hayo ya kupatikana na dawa za kulevya bado wanaendelea na kuhojiwa. Alisema watuhumiwa wengine wa makosa hayo ya kupatikana na dawa za kulevya bado wanaendelea kuhojiwa na pindi upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema tetemeko la piga Rukwa la jeruhi, na habari kwa ndani zaidi inasema tetemeko la ardhi la ukubwa wa 5.7 kwenye vipimo vya Richter limeikumba maeneo ya ziwa Tanganyika usiku wa kuamkia jana na kusababisha madhara kwa binadamu na mali, pamoja na kusababisha hofu kubwa kwa wakazi wa miji mbalimbali mkoani Rukwa ukiwemo mji mkuu wa Sumbawanga. Tetemeko hilo limemjeruhi vibaya mtu mmoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali katika wilaya Kalambo iliyo katika mwambao wa ziwa Tanganyika. Wataalamu wanasema tetemeko hilo lilitikisa maeneo ya kaskazini mwa Zambia na mitetemeko yake kusikika maeneo ya kusini magharibi mwa Tanzania, hasa eneo la Rukwa. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo na Sema kamanda polisi wa mkoa huo George Kando anaendelea kufanya tathmini ili kubaini madhara mbalimbali yaliyotokana na tetemeko hilo. Na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema mke wa bilionea Msuya ashtakiwa tena kwa mauaji, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema sakata la wakimbizi Msumbiji kutatuliwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Wema asema nimevaa gwanda tayari kwa mapambano. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mafuriko yaua maharusi wakitoka kufunga ndoa, Steve Nyerere mikononi mwa polisi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mvua yaua wa mama harusi waliosombwa na mafuriko. Ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inayosema Steve Nyerere mbaroni, Askofu Mokiwa Alonga, lakini pia madiwani Dodoma wanyoshiana vidole. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema da jamaa wameharibu, Yanga haijawahi kupoteza mchezo wote dhidi ya watani zao Simba ndani ya Februari katika ligi kuu bara tangu mwaka 1965. Lakini pia mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga katika ligi kuu ilikuwa Machi 8, 2015 wakati Emmanuel Okwi alipowalaza mapema kwa bao pekee. Ni habari hiyo ambayo anaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema timu Wema ya hamia CHADEMA, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 23. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema hii kali Ranieri atimuliwa siku 298 baada ya kutoa ubingwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika refa wao wakikataa pumzi tu imekula kwao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Wema asema nimevaa gwanda nipo tayari kwa vita. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema Mmebugi Mourinho akerwa kutimuliwa Ranieri. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia Wenger kumuondoa Bellerin Arsenal, Europa League Man United yapewa Rostov 16 bora. Lakini pia Balotelli chunga sana nitakukata ulimi wako. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Ronaldinho arejea Barcelona. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.